Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Na wakati dunia inaadhimisha siku ya uvuvi duniani, sekta hiyo bado inakabiliwa na changamoto kadhaa zikigusa wavuvi na uvuvi haramu, ambao kwa mujibu wa ripoti ya Umoja wa Mataifa ya hivi karibuni imeeleza kuwa theluthi mbili ya maeneo ya uvuvi yanavuliwa kupita kiwango, huku theluthi moja ikiwa hatarini kupotea kabisa kutokana na sababu ya kupotea kwa mazalia ya samaki, uchafuzi wa mabadiliko ya tabia nchi. Nchini Tanzania, mwanahabari wetu Idi Uwesu amezungumza na wavuvi wadogo wadogo ambao wameeleza nia zao na changamoto ambazo zikifanyiwa kazi itasaidia kuwanyanyua na kuongeza mchango wa sekta ya uvuvi katika uchumi, ambapo kwa sasa inakadiriwa kuchangia wastani wa asilimia 2 tu katika pato la taifa.
Yaani kitu tunachotamani sana ni kama serikali iweze kutujua sawa kwamba hawa ni wavuvi, yani kama wakulima vile vile wanahitaji kukopeshwa. Yani mfano tunaona wenzetu wakulima wanapewa pembejeo alafu wanaweza kulipa, na sisi nasi tunatamani liwe lile tuwe tunakopeshwa boti. Boti gharama yake ni milioni 10 ambayo ni mvuvi anao uwezo wa kufanyaje wa kuilipa, kwa sababu wasimamizi wapo. Milioni 10, yani tusichukulie mfano kama wa zamani. Zamani kwamba wakasema kwamba wavuvi hawakopesheki, ili sio kweli, lakini kila siku wanasema utandawazi, watu wanabadilika na vitu vinabadilika.
Moja ya changamoto ambazo tunazipata ni serikali kutokuwa tayari kukaa na wavuvi na kuwasikia moja kwa moja, na badala yake sasa ikawa wavuvi wanasemewa na baadhi ya maafisa wavuvi wasiokuwa waaminifu kwa kuwasemea wavuvi yale ambayo kuwa si ya kweli. Naiomba serikali sasa ikubali kutumia muda huu na kuona muda huu ni mwafaka sasa kutanzua migogoro ya wavuvi na wizara, idara na maafisa wavuvi kwa kukubali kukaa na wavuvi kila inapobidi kufanya hivyo.
Siku ya uvuvi duniani huadhimishwa Novemba 21 kila mwaka kwa lengo la kuonesha umuhimu wa sekta hiyo katika maisha ya watu na kutathmini hali ilivyo ili kuweka mikakati sahihi itakayotunza na kuendeleza vyanzo vyote vya maji.